Ndio hiyo inaitwaje? Eh?
Celeb.
Kiselebu.
Celebrity.
Yes, Gigy's got a brand new record, of course, ana ngoma mpya. Kabla hajatoa hii ngoma, Amber Lulu ameniambia juu kwa juu tu kwamba kwa sasa mko poa. Labda chukua mic ungenyosha maelezo. Right now mkoje wewe na Amba?
Friends.
Eh.
Very good friends.
Mnaongea?
Ndugu. Yaani kwamba mimi najua leo sina hela sili naenda kushinda kwa Lulu. Mpaka usiku naenda kulala nyumbani.
Okay.
Umeelewa? Anajua kabisa leo kapigika anakuja kushinda Mbezi.
Ndio.
Usiku anatoboa. Kwamba ni hatuwezi kuweka yale mazoea kwamba nalala kwako, nalala kwako kwa sababu we need to respect each other. Tuishi kama wasanii.
True that. Boyfriend wako amekuwa akipata challenge nyingi sana kwenye Instagram. Watu wanasema wewe mshikaji unawezaje kuwa na dem kama Gigy na issue zingine kama hizo. So yule mshikaji anafanya kazi gani?
Ni mtangazaji.
Okay, ni mtangazaji. Au watu wanaaminika kwamba kummiliki Gigy lazima uwe na pesa nyingi sana. Labda nyoosha maelezo. Wewe kwa mwanaume unataka nini?
Little love.
For real? Kwa hiyo wanaume wanaokuja na pesa kwenye DM yako unawatreat vipi?
Just little love.
Kwa sababu wanatangaza wanajua dau refu sometimes.
Just unajua mwanamke unaweza kuwa una hela nyingi lakini hauna speech tu nzuri kwake. Au inawezekana mwanamke akakuvumilia tu una mapungufu kibao afu akaja akakuchoka pia. Mimi niseme ukweli kwamba mwanaume wangu sio tajiri.
Kabisa.
Unanielewa? Sio maarufu kusema anajulikana.
Yeah.
Sio handsome kusema kuna mahandsome mjini amewafikia.
Yeah.
Umenielewa? Na hana jina kusema ni mtoto wa mjini hata kidogo. That's I love it. Mimi wa mjini enough. Nikipata mjini mwenzangu tutaumizana vichwa.
Sepense kaumo.
Mpate kabili.
Umeelewa? Yeah.
Sepense kaumo.
Tauana.
Sepenga tunakutana ndugu yangu huyu kila siku anagonga glass. Nitamweza mimi.
Sema unampenda sana mchizi safi sana. Mimi napenda mapenzi yenu hiyo.
Mimi niseme ukweli nampenda sana kwa sababu kuna vitu ambavyo mtu ukimwambia hivi mwingine kama sinema, lakini mimi nakuta, lakini naambia it's okay, let's go.
Sijui alianza vipi mpaka umenasa hiyo.
Umeelewa? Yaani kuna vitu mtu sio kawaida kumwacha tu hivi, yani kama kumfumania.
Sasa kama mapenzi haya.
Kuna mastaa walikuwa wanakutaka sana wewe Sali, uwezaje kung'oa huyo mshikaji mwanangu? Wala nini yule mshikaji?
Honestly mimi ndo nimempenda.
Kweli.
I'm the one who love him. Na sio kwamba jana au juzi.
Ana upepo.
Like nishai kukutana naye kama miaka miwili iliyoisha, minne sasa. Minne ya.
Wote mlikuwa watoto inaonekana.
Tulikuwa wadogo dogo tu ya.
Kwa unajua kuna tafsiri fulani hivi kwamba zile picha mnazopost sometimes mtu anajua mnajiuza mitandaoni. Gigy.
But no, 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 no. Mimi naishi naye. Natoka hapa na tattoo yake hii hapa, natembea kila sehemu.
Tattoo yake umeandikaje hapo?
It's a Moj.
T?
Moje.
Moj.
What?
Moje.
Mo J.
Moj, Moj.
That's M O and then there's a J, right?
Yeah.
That's M O and then there's a J. It's Mo J ndo mpenzi wako umemchora tattoo.
Yeah, yani sikuwahi kuanza kuchora tattoo lakini nimechora.
Unajua hii haitoki tena eh? This is a real thing eh?
Ah, moja kwa moja.
Ah, inatokaga ukitaka bana wewe.
Ah, utaichafua tu.
Kwa hiyo baadaye anaweza akakuta kaandikwa Mo J, Mo judging.
I don't mean nitamfuta.
Kinakaa kiua tu.
No, no judging.
Kiua juu, shughuli imeisha.
Itakuja no judging.
Kiua juu, story imeisha.
Ah.
Hapa, yani hapa ukiangalia mchoro vizuri ni butterfly.
Muulize Nuhu Mziwanda na Shishi. Sikia, gonga ngoma mpya ya Gigy Money anaiperform right now, alafu tunamwimbia happy birthday, tuna keki hapa.
Kiselebu.
Let's go. Heyo.
First time.
Bani Music.
Serebu, mama serebu, mama serebu, twende serebu, waya, serebu, chini, serebu, mama serebu. Odi odi humu ndani, nimekuja Gigy Money mwenye vurugu bara mjini. Tena, ehe, tena mwambie fulani, nimefika uwanjani mwenye mbwembwe nimeficha kwa pani. Tena aya nani asopenda? Asopenda, Gigy Money anapenda. Ah, asa nani asopenda? Asopenda, Gigy Money anapenda. Nani kasema mchezo anaruhusu watoto wadogo? Nani kasema mchezo anaruhusu watoto wadogo? Nani nauliza nani? Kiserebu. Nani nauliza nani? Nani nani nauliza nani? Ah, ah, mama. Eti nikipendeza kidogo wananuna ye, kazi kutwa kunisema, hana kazi anadanga na mabwana ye. Hadhi yangu huipata kidogo, we mwenzangu nenda kauze miogo. Kuishi mjini ni kazi, wewe yako mapenzi, Nenda chuna mabuzi uniwezi. Kipato changu sio cha zogorozogo, we mwenzangu umezoea ligi ndogo. Na nikasema mchezo na ruhusu watoto wadogo. Na nikasema mchezo na ruhusu watoto wadogo. Nani nauliza nani?
Nani nauliza nani?
Nani nani nauliza nani?
Serebu, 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 mama, serebu, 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 mama, serebu.
We. Hapo.
Alisondondondo wote, alisondondondo, alisondondondo hapo, alisondondondo. Hey. Kama unatititikisa sopo eh. Bibi yake moja amerudi.
Wote tunaenda sawa.
Aha.
We bani.
We bani, muonyeshe houseboy anaishije.
Nyama.
Yeah.
Mtamaliza, mtamaliza.
Balaa, balaa mama.
Yes. Happy birthday to Gigy Money. Let's go. Let's do this. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Gigy. Happy birthday to you.
Happy birthday to me.
Bana, happy birthday to you, mami. You are 20 years old, si ndio eh?
Thank you. I'm 20 year.
Umekuwa, so mambo ya kitoto umeacha.
Nimeacha sasa hivi pesa kazi.
Ndoa karibuni.
It's money and work, right?
Yeah.
Ishakuwa mkubwa sasa hivi.
Hivyo bana. Hii ni keki of course, utaenjoy baada ya show. Umesikiliza ngoma mpya hiyo.
Tafadhali.
Anytime unataka nipa updates juu ya video hii ngoma?
Yeah, update naomba niseme after Ramadan. Najua kidogo tukiachia tu kama sisi video zetu. Shangaa ukaiona YouTube tu.
Aha, okay. So baada ya Ramadhani tutaitazama hii video, si ndio eh?
Yeah, ila italetwa hata hapa itakuwepo. Si unajua tunataka hela, hatutaki masiara.
Itadondoka.
Inabidi tuwe serious.
Na kusoma. Hii ni FRIDAY NIGHT LIVE ya EastAfricaTV, unasikiliza pia kupitia East Africa Radio. Nani sexy?
Lily the Sexy.
Lily the Sexy pia naye alikuwepo kwenye FRIDAY NIGHT LIVE. Umesema umetokea kwenye video za wasanii hivi karibuni na zitaonekana soon kwenye TV. So ukiacha kwamba unafanya ngoma zako mwenyewe, lakini bado pia utaendelea kutokea kwenye video za wasanii wengine.
Kwa sababu hela yao inalipa sasa hivi. Unajua tofauti na zamani.
Aha.
Thamani yangu nahisi imepanda.
Ndio.
Hata niseme huwezi kuacha kwa sababu kitu nilichohaso nacho nimefanya sana bure.
Ndio.
Kwa unapoona kinaanza kunilipa, it's not too late mimi kupokea hiyo hela na wanavutiwa na huu muonekano mpya.
Yeah.
Ndo hapo huwezi kuwakatalia.
Yeah. Okay, nakuona kama imekuwa tofauti sana na wewe. Kuna video queens wakitokea kwenye video 4 5 Bongo wanachokwa. Wewe inakuwaje unarudiwa?
Yeah, na mimi mwenyewe sijui, yani mimi mwenyewe naweza nikasema I'm blessed. Yani mimi mwenyewe nishaisikiaga hivyo wakati naanza kufanya video.
Yeah. True that.
Wewe kazi unaifanya utachoka tu baada ya siku mbili tatu, lakini naona sasa hey Diamond, hey Ben Pol, oh Rich Mavoko and Stilio.
Aha. Wako. Ah.
And now tutaona kuna nyingine nimekataa underground bado.
Nyota mama.
Fafa video za underground vipi bana?
Ah, mimi nifanya darasa na Ben Pol kwa sababu nawajua. Nyimbo zao ziko hata mbele kidogo. Si unajua?
Wale ni underground ndio waliowataja sasa hivi.
Au soma au kidogo, yani hadhi zao zinaridhisha kufanya video, unajua.
Ah, kweli?
Unaweza ukamcheki, she's on Instagram. Alipoteza akaunti yake ambayo ilikuwa na watu wengi sana. Sijui kitu gani kilitokea bana na Instagram yako.
Walihack bwana, nilikuwa na 1M, you know, mimi superstar basi tu dharau bongo haziishi.
So right now she's.